Mkali umefanikiwa kuondoka na ushindi dhidi ya Yusuph Mlela katika pambano la kickboxing ya raundi tatu, umeshinda kwa pointi na ulikuwa unatamba kupiga raundi ya kwanza. Kwa kikwazo kupata ushindi kwa KO haraka.
Mbona kama unauliza swali kama kwa upande wa Yusuph Mlela? Sema nimembonda. Yusuph Mlela nimembonda. Na mtu sio Yusuph Mlela tu. Mtu yoyote ambaye anataka kugusa na pale amini, nimpige taratibu slow motion. Sijagusa sura hata mara moja. Nilikuwa nacheza na tumbo tu. Na tumbo tu nasemaje, natangaza vita. Mtu yoyote anajua ananiweza mimi. Au Shabani kaoneka? Hapana, uko mbali. Msanii yoyote, msanii aje hapa, msanii tu. Oya. Hamna kitu, upepo ule. Upepo ule hamna. Onye mjaona, mimi sijachoka, yeye anatweta tu. Nikasema nikipiga ule sababu Bongo Movie. Nikisema ningepiga uso ningechana, angeigiza nini? Sasa hivi ana shoot series. Nikanagusa tumbo taratibu, ni kawaida nimerelax. Ndio maana nacheza tu relax. Jamani mimi napiga ngumi, jamani napiga ngumi.
Sasa umegusa sana uzazi.
Nimegusa sasa, hamna mimi niko soni huko Korodani kwa sizioni. Mimi nataka nicheze na tumbo ile. Unaniumiza na series, nikamwambia series peleka kwa mama yako. Uje kufanya nini yoyote ule.
Bana, Mkali, by that time ulivunja sheria, ulipiga kickbox kwenye boxing. Around Mlela amesema ameamua kukufuata. Ulimuomba?
Hapana. Mimi sijamwomba Mlela. Mimi nacheza, yani mtu hata mtu aje bora tupigane mguu mmoja. Mimi nipo. Tupigane tufumbe kilemba hivi yani usoni tu. Mimi nipo kokote. Nimemuuliza Mlela unataka ngumi unatakaje? Unatakaje? Wewe unataka ngumi nataka ngumi sawa. Nimegusa tayari, niomba usinipige usoni, mimi nina shoot ningesema face kugusa, lakini kanagusa nagusa nadonyoa. Kwa nataka nimpige kama mbaki mliliona ile. Ile hapa ningempata yule, ningemkata hapa, ningemsambaratisha.
Mlela amesema amekufuata kwenye mchezo wake, amezoea mara nyingi kucheza boxing. Sasa hivi anataka na wewe mrudiane mcheze boxing.
Aje hata kesho boxer. Nakwambia aje hata kesho. Nimegusa ngumi zake, ngumi nyepesi, ngumi laini. Bro, kichwa hiki sura hii ilivyokomaa upige ngumi ya Mlela. Chukua ngumi ya Mlela, chukua ya Medi, chukua ya Gabu, chukua na Steven ile unganisha ndio nipige mimi hapa nipasuke. Ngumi ya Mlela. Hata huyo ngumi yake simple, ngumi nzito. Mlela. Mlela ni mtoto wa mama lombo lombo. Mtoto wa Kinondoni piga mtoto wa Mbagala.
Kwani Mkali, mapambano yako mengi unavunja sana sheria.
Leo nimevunja sheria gani?
Leo umeonywa zaidi ya mara tatu.
Timu Yusuph Mlela, timu Yusuph Mlela.
Umeonywa zaidi ya mara tatu Mkali, ulikuwa ukimpiga sehemu ambazo haitakiwi.
Ni mizuka, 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 ile mizuka. Mimi napiga kwa mizuka, mizuka akipiga mimi nagusa. Sijavunja sheria leo. Nimerelax. Au nimevunja sheria shemeji?
Umeonywa lakini umeonywa zaidi ya mara tatu.
Kuonya kwa mama yako mzazi je kuonya kipindi unaanza kubale kuonya. Nasemaje? Nasemaje Bongo Movie yoyote ule. Unajua Bongo wawili napiga pale mimi peke yangu.
Na uchekeshaji, kuna staili mpya umekuwa ukituletea pale katika huku katika ulingo pale. Kuruka acrobatics. Kwa hiyo wewe ni nature yako ugomvi au ni
Yani kawaida mimi yani mimi kupiga hivi sio hivi na hivi, yani kawaida bro. Mimi sipendagi tu, yani mimi I am very humble, lakini kwenye ngumi hakuna mtu yoyote, msanii yoyote Tanzania, sijui Kalapina, sijui awe nani, awe Tupac, sijui awe nani, Harmonize na mwili wake, yani yoyote, hakuna msanii yoyote anaweza kunipiga mimi. Akinipiga msanii yoyote, gari langu BMW X5 nilipewa na baba yangu nampa. Nimemaliza interview.
Sasa sikia Mkali. Mkali, ile roll kick tuliona katika movie ya Karate Kid.
Utaona katika movie nyingine ya Boyka utaiona.